Kuna mambo mengi ambayo ni lazima tujifunze au ambayo tunaweza kujifunza. Kwa mfano, kuna kitu gani cha kujifunza kutokana na hadithi ya Goliath na Daudi? Je, hadithi inatuambia kwamba watu wa Mungu lazima waweze kujitoa, waweze kujitia moyo? Ndiyo. Kulingana na hadithi ya Daudi na Goliath, Biblia au neno la Mungu linatuambia kwamba ni lazima tujitie moyo katika kila jambo, katika kila tendo. Kwa hiyo, je, hadithi hii inatuambia kwamba kama mtu anamwamini Bwana atakuwa na uwezo wa kushinda siku zote hadithi dhidi ya maadui zake? Jibu ni hapana. Sio kwamba kwa sababu tunamwamini Mungu tutakuwa washindaji kila siku katika maisha yetu. No. Kuna wakati mwingine tutapitia matatizo, tutapitia kuvunjwa kwa moyo au kuvunjika moyo. Labda tutafanya biashara zisitembee, zisituzalie matunda. Lakini hata kama biashara hazijazaa matunda, hata kama matatizo yanainuka, tuendelee kumtegemea Mungu. Yes, sio kwamba kila wakati tuelewe kile tunachokifanya, sio kwamba kila wakati sisi tusiumwe au tufanye biashara tusiombe sababu tunamwamini Mungu. Jibu ni hapana. Kitu cha msingi na cha kuzingatia kutokana na hadithi hii ni kwamba Mungu atawaokoa watu wake kwa kumpeleka mtawala, kiongozi, mfalme ambaye atawashinda maadui zake. Na huyo mtawala ni nani? Yesu Kristo, ambaye atatusaidia sisi kushinda maadui zetu, kushinda kifo, kushinda wale wanaotuuzi na kadha wa kadha. Daudi ni mfalme ambaye anaangalia mbele akimtegemea Yesu Kristo kwa ajili ya kila kitu. Ina maana kwamba Daudi alikuwa ni mfalme ambaye asingelifanya jambo lolote lile bila kumtegemea Kristo. Ilimubidi amtegemee Yesu Kristo ili apate kuwa mshindi. Katika Injili inasomwa kwamba Yesu alimshinda Ibilisi. Je, ni kweli Yesu alimshinda Ibilisi? Ndiyo. Ushindi wa Yesu Kristo uliwaweka huru watu wake ambao walikuwa wametekwa mateka mmoja mmoja. Ambaye anawashikilia watu wake ni nani? Ni Shetani Ibilisi ambaye aliwashikilia watu wa Mungu mateka. Lakini pale tu Kristo aliposhuka msalabani, akashuka kuzimu. Hatua ya kwanza ya Yesu Kristo kufanya msalabani, hakwenda mbinguni, hapana, bali alishuka kuzimu. Kwa nini alishuka kuzimu? Ili kunyang'anya ufunguo na kufungua mioyo ya watakatifu ambayo ilikuwa imefungwa. Pia huyo huyo Yesu aliweza kumkomboa au aliweza kuikomboa Israeli kutoka katika mateso. Alimkomboa pia Daudi kutoka mikononi mwa Goliath. Kwa hiyo watu wameokolewa dhidi ya maadui zao kupitia Yesu. Ni kana kwamba hadithi yote imesomwa ikijumuishwa na ile iliyopatikana katika Agano Jipya, kwamba inaweza kuonekana kana kwamba Yesu ni mtoto wa kwanza wa Daudi. Ndiyo. Mfalme atakayetawala ulimwengu wote na kuwashinda maadui wote wake ni nani? Ni Yesu Kristo. Unaposoma kuhusu sheria katika hekalu, je, bado sheria hizo katika hekalu zinatumika mpaka leo? Nitaomba ufanye comment ya mistari mitatu. Kama sivyo, kwa nini sheria hazitumiki? Sheria za hekalu zinaonyesha mbele au zinamwelekeza Yesu Kristo na kanisa pia. Sasa Yesu Kristo amekuja. Sheria za hekalu zimebadilishwa katika Agano Jipya na hazitumiki tena. Asante, tukutane muda mwingine.